Yesu anasema amini, amini.
Jesus says, verily, verily.
Na neno la rudiwa rudiwa hilo, amini, amini.
And that word is being repeated, verily, verily.
Usiwe na wasiwasi.
Don't worry
Ukiwa wewe unatenda dhambi, si kuwaza dhambi, si kufikiria dhambi.
if you're committing any sin. Not thinking about the sin. Not thinking about the sin.
Ikiwa wewe unatenda dhambi, hiyo dhambi ulio nayo hiyo itakufanya mtumwa, wapenda usipende.
If you're committing the sin, that sin that you have will make you a slave, whether you like it or not.
Nilipokuwa kijana nilishikwa na dhambi inaitwa ya kujitimizia mwenyewe.
When I was a young man, I had this sin was called self-satisfaction.
Si chakula kigumu hicho.
That's very hard food, isn't it?
Mimi ni mchungaji wa wengi na nakwambia neno hilo.
I'm a pastor for many. And I'm telling you that word.
Nilipokuwa kijana sijaokoka, sijui Mungu, nguvu hiyo ilinitawala sana.
But when I was a young man, without being saved, I didn't know God. That power ruled me.
Hata niseme na wenzangu, nikajikuta nina mahala najikamua mimi mwenyewe.
If I never talk to my friends, I find myself getting to a place where I squeeze myself.
Nikafanya hivyo siku nyingi sana.
I did that for so many days indeed.
Mwisho nikaja kwa Yesu.
Finally, I came to Jesus, and I had that thing all the same.
Hicho kitu ninacho tu, kujitimizia. Nikiona mwanamke yoyote, ninachukua picha imeingia ndani mwangu.
Self-satisfaction. When I see any woman, I take that picture and put it in me.
Sasa naenda mahala, namwona nimemshika kabisa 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 kabisa, na ni mimi peke yangu.
Now then, I go to a place and I find that I'm really holding her, and yet I'm alone there.
Nikitoka pale hata amani sina.
When I leave that place, I have no peace.
Mara naota nimefunga ndoa, nikiamuka ni mimi peke yangu.
Sometimes I dream I'm solemnizing a marriage. When I wake up, I'm alone.
Dhambi hiyo ilinifuata sana.
That sin followed me so much.
Nikaja nikasikiza Injili.
I came and listened to the gospel.
Nikasema Mungu akanipa kufikiria sana.
I said, God made me think about it so much.
Nguvu hii nilitoa wapi?
Where did I get this strength from?
Maana nilikuwa ni mtu wa kusikiza, kusikiza hata mahala pasiposikizwa, kusikiza malazi mahala pasiposikizwa.
Because I was a man who was listening, a person listening to a place that I should not listen to. Listening to the sleeping styles at a place I should not listen to.
Na wengine unawasikiza unakufanya mpaka uwe kichaa hapo ulipo.
And some you listen to will make you mad wherever you are.
Nguvu zikaniingia.
That strength entered into me.
Nilipomwambia Bwana Yesu, nisemee na uniokoe.
When I told the Lord Jesus, forgive me and save me.
Hali hiyo ndugu zangu, utumwa huo ulinitokea mpaka leo.
That state and that slavery got away from me.
Sina.
Even today, I don't have it.
Sina.
I don't have it.
Na hii hali ina vijana wengi, na hii hali ina wasichana wengi, na hii hali tena ina wamama wengi.
And this state has so many young men, so many girls of this state. And this state has so many ladies.
Hata mtu na mumewe ana nyumba yake, ana mkewe, lakini ni mtumwa wa dhambi hii.
One with her husband and has her own house, has a wife, but is a slave of this sin.
Unapenda hupendi, hii nguvu inakupeleka kwa mabafu, inakupeleka unakooga mahali popote, inakupeleka mpaka kitandani uko peke yako, unauma meno pale na hakuna mtu.
Whether you like it or not, this strength will push you into bathrooms and take you where you take bath any place, and take you to the bed while you're alone. You bite your teeth there and there's nobody else there.
Mwisho utashikwa na magonjwa ya damu,
Finally, this disease of blood bleeding will come upon you.
ya damu, ya damu, ya damu, ya damu, ya damu.
Bleeding, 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 bleeding.
Maana ni uzinzi mbaya, ni kuabudu sanamu, unaitwa kuabudu sanamu kule.
Because it's very evil adultery. It's worshiping idols. It's called worshiping idols.
Haya, wewe huna mume, huna mtu, lakini unafanya matendo kama una mtu.
Now you don't have a husband, you have nobody, but doing something as if you have somebody there.
Hata wengine hushikwa na mfano kama mimba,
And some, they have an example of having a womb.
anaota ana mtu tena anamfurahia, anaweza kufanya hata akatae mumewe.
Will dream he has somebody and very pleased with him. He can do such a thing that she will refuse her own husband.
Na mume nao unaweza kufanya ukatae mkeo.
And the husband can make you refuse your own wife.
Maana kuna nguvu fulani, nguvu ya dhambi haikubembelezi, haina amani na wewe, inakutaka ufwe hivyo uende jehanamu.
With a certain power, some power of sin. It doesn't coax you. It has no peace with you. It wants you to die like that and go to hell.
Ndio Yesu akasema yeye ni mwana, akikuweka huru anakuweka huru tena kabisa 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 kabisa.
That's what Jesus said. He is the light. If he makes you free, he makes you completely free, completely free, completely free.
Haleluya!
Hallelujah.
Hii inaweza kukupa kigongo, inaweza kukupa vidole vyako.
This one can give you a stick, can give you your fingers.
Neno hilo lihubiriwa na kila mtu, lakini mimi Musa jioni leo nahubiri.
That word is not preached by everybody, but me, Moses, I'm preaching it.
Viguguta, vilita vya chupa.
You can use cobs, maize cobs, and some bottles.
Mmoja alikuwa akinunua ndizi, unamwona sokoni anatafuta ndizi,
One used to buy bananas. You see in the marketplace looking for bananas.
kumbe anatafuta ndugu.
And then she was looking for a brother that way.
Ndugu anaitwa ndizi.
A brother called a banana.
Haya, anakuja mama wa watu amevaa vizuri, ametoka saluni, lakini nduguye ni ndizi.
That lady comes dressed very well, coming from a saloon. But the husband is a banana.
Tamaa mbaya, tamaa ya laana, tamaa ya laana.
Such lust, very bad lust. A lust of curse.
Haina mke, haina mume, haina mke, haina mumewe.
A lust of curse. There's no wife, there's no husband, there's no wife, there's no husband.
Hii dunia haina, haina mumewe dunia.
It doesn't have anything on this earth.
Tamaa ya laana haina mumewe, haina mkewe, mpaka utakapotubu.
It has no husband on this earth. The lust of curse has no husband, has no wife.
Siku za ujinga Mungu ajifanya hazioni, lakini leo anaagiza watu wa kila mahala, Malindi, popote, watubu.
The days of ignorance, God pretended not to see them. But today, is that commanding people of every place, Malindi and everywhere, to repent.
Tubu.
To repent.
Hilo ni agizo la Mungu, si la Musa.
That's God's commandment, not of Moses.
Agizo la Mungu, watu wa kila mahala watubu.
God's commandment, that one. The people of every place to repent.
Watakapotubu, Mungu atawapa akili na maarifa na ufahamu na utajiri na wokovu na uzima.
So when you repent, God will give you some understanding and know-how and all salvation and good life.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.